Mahakama ya Hakimu Mkazi ya Arusha imewahukumu kwenda jela miaka 30 aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili baada ya kuwatia hatiani katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Wametiwa hatiani katika makosa matatu ambayo kila kosa kifungo chake ni miaka 30 na vyote vinakwenda kwa pamoja. Katika hukumu hiyo, Sabaya na wenzake wamekutwa na hatia kwa kufanya makosa ya unyang'anyi wa makundi kwa kuchukua fedha shilingi 2,769,000 ambazo ni mali ya Mohamed Saad Ajirin pamoja na kuchukua kiasi cha shilingi 35,000 mali ya Ramadhan Ayubu. Hukumu hiyo iliyoanza kusomwa majira ya saa 6 kamili mchana leo Oktoba 15 mwaka 2021 katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ikisomwa na hakimu mwandamizi Odira Amoro ambaye ndiye aliyesikiliza kesi hiyo tangu ilipofunguliwa Julai 16 mwaka 2021. Katika hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Odira Amoro amesema kwamba hakuna shaka washtakiwa watatu walifika dukani kwa Mohamed Saidi siku ya tukio. Pia amethibitisha kwamba mshtakiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya na mshtakiwa wa pili Sylvester Nyegu walikuwa wakifahamiana. Sambamba na hilo, akiendelea kutoa maelezo katika hukumu hiyo, hakimu Odira Omoro amesema kwamba amethibitisha kwamba mshtakiwa wa kwanza alikuwa na bastola. Mara baada ya hakimu Odira Amoro kuwatia hatiani, wakili wa serikali Felix Kotukia akaiomba mahakama kuwapatia adhabu kali wahusika kwa mujibu wa sheria kama ilivyoelekezwa kuwa ni miaka 30 jela, pili iambatane na viboko, ingawa sheria inampa hakimu kufanya uamuzi huo, na hivyo jamhuri wanaiomba wahusika wachapo viboko pindi wakiwa magereza. Akaongeza kwamba adhabu inapaswa kuwa kali kwa kuwa mtuhumiwa wa kwanza alikuwa ni mteule wa rais na hivyo alidhalilisha mamlaka yake ya uteuzi kwa kujiingiza kwenye uhalifu wa makundi ambayo ni kinyume na kiapo chake kisheria. Akahitimisha kusema kwamba umri wa watuhumiwa waliotiwa hatiani ni umri wa kufanya kazi na walipaswa kujipatia kipato kwa njia halali na si kujiingiza katika matendo ya kiuhalifu. Kwa upande wa wakili wa utetezi Moses Mauna akaiomba mahakama kumpunguzia adhabu mteja wake Sabaya kwa kufuta adhabu ya viboko kama ilivyoombwa na serikali. Akaongeza kwamba ni kweli sheria inatoa adhabu ya miaka 30 jela na viboko juu. Akaiomba mahakama imtazame kwa jicho la huruma kwa kuwa ni mara yake ya kwanza Sabaya kufanya makosa ya namna hiyo. Aidha, akasisitiza kuwa Sabaya alikuwa ni mtumishi wa umma, pia umri wake ni mdogo upatao miaka 34, na hivyo anaiomba mahakama impatie adhabu ambayo itamrekebisha ili aweze kurejea uraiani na kuitumikia jamii, akiamini kwamba mahakama itaangalia pia hilo kwa kuwa ana familia, ana mke na watoto pamoja na wazazi ambao ni tegemeo kwake. Baada ya maombi ya pande zote mbili, ndipo hakimu mwandamizi Odira Amoro akasema hakuna ubishi, mshtakiwa alikuwa ni DC Hai, kitendo alichokifanya kinadhalilisha taasisi na hakuna ubishi kwamba wote ni vijana waliotiwa hatiani. Akaongeza kwamba kwa upande wa sheria inamruhusu hakimu kuwafunga jela hata miaka 100, wakati huo huo ikimzuia kuwahukumu chini ya miaka 30. Baada ya maelezo hayo, hakimu Odira Amoro akatoa maamuzi ya kifungo kwa watuhumiwa hao, ambapo kila kosa likiwa ni miaka 30, huku akiacha kuweka adhabu ya viboko kama ilivyoombwa na jamhuri. Itakumbukwa kwamba Sabaya na wenzake wametiwa hatiani kwa makosa ambayo anadaiwa kuyatenda Februari 9 mwaka 2021 eneo la Bondeni jijini Arusha katika duka la Shahidi Store.